E bana, time ndio hii hapa, time ya show, au sio? Time ya behind the stage. Hapa ni hot to hot, uko na Chris and Glad. Usisahau kwamba tuko na Umbrella Juice Bar. Hii ni Trinity Show. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe. E bana, na kama unajua bando lako ni dogo, hebu ongeza, maana ya leo it is too hot kuliko ile ya wiki iliyoisha. Leo tuko na BEN WILLIAM hapa. Bana, niaje?
Shwari brother, mambo kama kawa fresh.
Uko poa? Kuna base?
Bezi wapi brother, mambo ya kawaida.
Hivi jamaa, mara mwisho kwenda gym ilikuwa ni lini?
Leo asubuhi.
Leo asubuhi.
Yeah.
Nyama blaza. Huyu ndio BEN WILLIAM. Tuko naye hapa. BEN WILLIAM tunafahamu wengi ni mwimbaji, lakini tutajua na mengine mambo mengi sana nyuma. Kumbuka hii ni Behind the Stage ya Trinity Media TZ. Usisahau kuacha kusubscribe, follow our Umbrella Juice Bar kwa afya nzuri. Ukiona usione BEN WILLIAM ananenepa hapa baba, ujue kuna vitu fulani vinatumika huku nyuma. Umbrella Juice Bar. Asante. Karibu sana. Ha? BEN WILLIAM anavyoniangalia kama nijui vile blaza. Hivi mara mwisho mimi nawe nakumbuka tumekutana wapi?
Nakujua brother. Mara ya mwisho nimeonana na wewe ni NCCF Plaza
Yes, brother, kwenye tukio.
kwenye tukio ya.
Sasa hebu tuanze moja kwa moja. Mtu akiuliza BEN WILLIAM ni nani tunamjibuje?
BEN WILLIAM na mambo mengi ambayo unaweza yanani introduce kama BEN WILLIAM, lakini kubwa ambalo wengi wanajua kama BEN WILLIAM mwimbaji au
Tukiachana na watu, yeye BEN WILLIAM yeye anajua ni nani?
mimi ni mwingi,
Sasa ni mwingi kama maji au nini brother? Mtu ambie.
yaani na vitu vingi sana ninavyofanya ambavyo vinanifanya niwe mimi kama nilivyo. So ni producer, mwanamuziki, mwimbaji, mfanya biashara, umeona, na vitu vingi ambavyo nafanya.
BEN WILLIAM ni mfanyabiashara, biashara aina gani? Tunauza samaki au tunauza nini brother?
Na biashara nyingi ambazo nafanya. Na kwa sasa hivi nina studio, ni music studio, nina music school ambapo nafanya vocals na music, to play instruments nafundisha pia. Lakini pia nina business brand ya nguo ambayo soon itaanza kufanya kazi. Ya, na kuna issue nyingine tu inakuja muda si mrefu na yenyewe. Kwa hiyo nafanya biashara fulani ambazo zinaniweka mjini pia.
Brother una idea kali sana. Kali kinoma.
Mdogo mdogo, si unajua ujana na wenyewe ndio hivyo, inabidi tutumie vizuri. Hakuna namna, yani nje ya kuwa mwimbaji na nini lazima maisha yaende.
Hivi Ben, ukikutana na mtu anasema BEN WILLIAM ni sharobaro, unaona tunamchukuliaje au tunamjibu vipi?
Siwezi kuchukulia vyovyote kwa sababu kwanza maana ya sharobaro sijui. Yaani sijuagi maana ya sharobaro. Kwa hiyo
Wanasema sharobaro ni mtu msafi, wewe unaonaje?
kiukweli inaweza kawa kweli.
Kweli?
Ni kweli kwa sababu napenda sana kuwa smart. Yaani sijui, napenda sana kuwa smart na kuwa safi wakati wote. Kupendeza by the way.
Mtu akifanya wimbo wako afu akaukosea pengine au akakopi, huyu mtu unamchukulia reaction gani kwanza?
Akifanya nyimbo yangu ameikopi alafu sina taarifa na ameikosea, najisikia vibaya. Najisikia vibaya. By the way, hata leo nimekutana na incidents kama hiyo muda fulani, kuna mtu alinitumia clip akaniambia hebu check hiyo, nikaicheki na sijui nani ameimba nyimbo fulani hivi, kakopi kila kitu alafu sasa kazingua. Kazingua vibaya mno yani.
Jamani, tuhuzunike kwanza. Kauzuni kazingua. Umezingua blaza, umezingua. Unakopi nyimbo baby hiyo mwafu apendi, si ndio?
Sio kwamba sipendi, ila unajua mtu anapofanya kitu chako ni vizuri akakushirikisha, unaweza pia ukamsupport kwa namna moja au nyingine. Lakini pia mtu anapofanya kitu chako unategemea kwamba akikifanya basi akifanye vizuri ili kile cha kwako na chenyewe kizidi kusogea. Sasa kama amefanya vibaya, unajua unajisikia
Mara mwisho nani Goodluck Gozbert, kuna issue moja alizungumzia hapa, aliulizwa before na kitu fulani hivi, akaulizwa kwamba ulikuwa producer na ukawa mwimbaji, eh? Vipi ulikuwa yani wewe ulibase wapi sana? Kipi? Sasa na leo tumuulize BEN WILLIAM, vipi kwako wewe? Kati ya producer na uimbaji umebase wapi? Wewe ni tukutambue kivipi?
Kati ya producer na uimbaji nafikiri niko sana kwenye producer, kwa sababu uimbaji sio kwamba unapita, ila napoongelea swala la time management yangu muda mwingi nakuwa niko kwenye production tofauti na kuimba.
Uimbaji unapita
Na muda mchache sana utakuta niko kwenye events, niko wapi, niko wapi, na nafanya kazi nyingi za watu kuliko ninavyofanya kazi zangu. So nafikiri muda mwingi nautumia kwenye kazi za watu au kwenye career yangu ambayo ni ya producer, tofauti na kuinvest au kujikuta niko tu kwenye swala langu la uimbaji kama mwimbaji. So muda mwingi production.
muda mwingi production.
Nakaa ofisini asubuhi mpaka usiku. Kwa hiyo nikitoka labda nimeenda mahali, basi nimeenda kwenye event, nikirudi ni pale pale kwenye production.
Ile Goodluck alijibu yeye kwamba yeye bana producer alikuwa anapita tu, ila wewe kazi yake ilikuwa ni uimbaji. Kwa hiyo wewe tuseme leo wewe ni production sana, si ndio?
Yani production sana kwa sababu moja, mimi nafanya production kama biashara yangu na kama kazi. Yani that's my business. Unaona, na uimbaji nafanya kama ministry. Hiyo ni huduma. So sitegemei kukula, kulea familia, kufanya na vitu vingine kwenye swala la uimbaji, kwa sababu naamini ile ni huduma, na kwenye huduma tunaamini katika kubarikiwa na sio kulipwa. Na swala la production, mimi nafanya kazi ya mikono ambayo Mungu amesema asifanye kazi na asili. So nafanya kazi, maisha yaende.
Lakini kuna waimbaji wanalalamika kwamba Ben William kazi zake anafanya best sana na zina quality kubwa tofauti na za kwetu. Wengine tukipeleka pale tunapigiwa nja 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 nja, alafu noma inaisha. Lakini unafanya kazi na watu wengi sana. Kwa nini wengine wanalalamika hivyo?
Mimi nachoamini ni kwamba wao wanaangalia impact kwamba Ben William amehit wapi na Ben William anasikika kiasi gani. Kwa hiyo wanafikiri labda kule kusikika kwangu sana ndo kunaonyesha kwamba kazi yangu nimeifanya kwa kiwango zaidi ya kwao, lakini hapana, ila ni juhudi ambayo naiweka katika kuipush kazi yangu ambayo nimeifanya. So yeye anaweza kafanya kazi ikawa na kiwango hata kuzidi kazi yangu. Nimefanya kazi nyingi kali sana ambazo zinazidi hata za kwangu, lakini unakuta mwimbaji anachukua kazi yake analala nayo ndani, anakaa nayo, na kama akipush basi anafanya kidogo, au anafanya kazi nzuri audio video anaenda kuzingua. Kwa hiyo unajikuta kwamba haiendi, unaona haiendi. Sasa kama haiendi, huwezi ukasema kazi ni mbaya kwa sababu ya Ben William imetoka, useme Ben William anafanya kwake vizuri sana. Hapana. Ila utofauti ni huo tu kwamba mimi kwangu na invest kabisa. Kama ni video nitatumia gharama yoyote nihakikishe imekuwa poa.
Kwa nini Ben William huyu anapenda kufanya maazi ya Nigeria sana? Yaani ataka fulani kwa nini
Napenda kuwa tofauti, na uzuri ni kitu kizuri ni kwamba sijamkopi mtu yoyote wa Nigeria. Na ninapokuwa nafanya uimbaji wangu, si nafanya kuimba ki Nigeria tu kwa sababu ninakijua au kwa sababu ninawapenda wasanii wa Nigeria. Hapana. By the way, nina nyimbo nyingi sana ambazo ziko out of Nigerian accent, ile style ya Nigeria haipo. So ni nyimbo mbili tu sijui ndo zina Nigeria ndani yake na ndo zimehit sana. Sasa zile ndo zimefanya watu wanione kama Mnigeria fulani hivi, lakini kiukweli nina nyimbo zaidi ya 30 ambazo hazina Nigeria wala lugha yoyote ndani yake.
hivi zile ebede gude sijui ni nini zile nini unazijua au ni kuna wanaume wenyewe fahamu? Maana yake nini, mtuambie kwanza.
Na najua zote kwa sababu hakuna mtu unaweza kaimba kitu.
Tutafasiria hapa leo.
Unaweza ukaniambia ni kipi unataka nikutafsirie.
Ile ebede ebe nini ebede nini eti ni nini ile ebede gude?
Sasa wewe mwenyewe.
Maana sisi tunasikia hata hatuyaelewi, yani unasikia tu tuambie ni nini yale.
Nimeimba vitu vingi by the way, na nimeimba nyimbo tofauti tofauti ambazo zina hizo Nigerian feelings na vitu kama hivyo. Lakini mfano nikisema kuna nyimbo nimeimba nikasema Okorobia Dima.
Kobia Ima.
Okorobia Dima, Dima. Unaona? Wewe Mungu pekee. Unaona? Nikisema Okorobia Dima, wewe Mungu pekee. So that's ndio hivyo. So viko vingi ambavyo nafanya ni vya Nigeria, lakini pia
Sawa sawa. Na sasa tumuulize huyu nani, huyu Ben William. Kitu gani akipendi kwenye mziki wake? Yaani hicho kipendi kwenye mziki wako.
Muziki wangu unaofanya mimi?
Yaani wanaitwa kipendi.
Aisee, mimi napenda kila kitu kwangu kwa sababu mimi ni shabiki namba 1 wa muziki wangu.
Kabisa. Kabisa? Yaani hamna kitu ambacho kipendi yani.
Kabisa. Yaani kwa sababu mimi nafanya kazi yangu mwenyewe, audio nafanya mwenyewe, video ndo natafuta mtu watu wananifanyia, lakini kiukweli mimi napenda kitu changu. Yaani mimi ndo shabiki namba 1 wa kile ninachokifanya. Na ndio maana nikikifanya napata courage na nguvu ya kuinvest na kukipush kwa sababu nakipenda. Umeona? Kuna mapungufu yanaweza yakawepo, lakini sasa yakiwepo yale mapungufu lazima nitafute replacement. Yaani kabla ya kazi yangu haijatoka lazima nitafute mtu mwenye uwezo zaidi yangu afanye, then kitoke nikiwa na uhakika kwamba hichi kitu nakipenda kwa sababu hakina mapungufu. Yeah.
Au tukirudi nikurudishe kidogo kwenye nani, kwenye producer hapo.
Ushawahi kupiga, yani ushawahi kutumia, yani mtu kapiga, producer mwingine katengeneza beat alafu ukalichukua ukamaliza ule wimbo alafu kaweka jina lako.
Yani akafanya beat mwingine,
Alafu ukajamaliza tu yani ukachukua tu ile ukaingiza akaingiza tu sauti pale alafu kaweka wewe ukamaliza jina lako bila kumappreciate kazi ya mtu mwingine.
beat. Yeah, nishai kufanya hivyo.
Na kwa nini pia?
Nilishai kufanya hivyo, lakini si kwamba nilifanya hivyo kwa sababu nilichukua beat ya mtu, ila ni kwamba nililetewa kazi, na nilipoletewa kazi ile kazi ilikuwa haijaisha, nikaletewa data, so nikaibomoa nikarudia, umeona. Lakini baadhi ya vitu sikuviondoa, lakini haikuwa ni beat imekamilika, imekuja kama audio au wave, ilikuja kama data. So nilichofanya nilirudia baadhi ya vitu na nikaipiga vitu vingine, nikabadilisha baadhi ya melodies, nikabadilisha baadhi ya instruments na nikafanya kitu changu nilichokuwa naona mimi naweza nikakifanya kwa kulingana na wimbo wa ule mtu ulipokuwa. Then baada ya hapo nikaweka jina langu, kwa sababu kwanza mixing ya muziki nimefanya mimi. Muziki wenyewe nimefanya final mimi. Unaona, nikimaanisha kwamba kuna vitu nimeviondoa nimeweka vingine, kwa sababu nililetewa ikiwa kama kazi ambayo haijakamilika, na ililetwa kwangu kwa sababu labda aliyeifanya muhusika mwenyewe hakuridhika na ile kazi, unaona. So nikairudia na vocal mwanzo mpaka mwisho nikarudia, yani vocal nimefanya mwenyewe, unaona, ni kwamba namaanisha muziki ulikuja hauna vocal, na kama ulikuwa na vocal basi unakuta nimezidelete, nimerudia kurekodi upya. So ile kazi ni ya kwangu.
Okay, sasa kwa kwako.
Yeah.
Kwa hiyo ku appreciate kwa kile kilichokifanya yule kwa weka kama msingi, wewe kwako vipi?
Lakini swala la ku appreciate na appreciate sana, kwa sababu naamini kwamba kila mtu anafanya kulingana na uwezo wake, na hakuna mtu anaweza akafanya beyond kile ambacho anakijua. So huwezi kumlaumu mtu eti kwamba bwana hapo umezingua brother, kazi mbaya. Mimi mwenyewe kuna watu wanafanya kazi zaidi yangu, lakini sisi sina uwezo kama wao, unaona. Lakini kwa kiwango changu kidogo na komaa vile ninavyofanya, mtu huwezi nilaumu kwamba Beni umezingua. Sijazingua, ila nimefanya kulingana na nini? Na uwezo wangu. Wewe unasema kazi ni mbaya, ni mbaya kwa sababu unamjua mwenye uwezo zaidi yangu.
Ben, tunamjibu vipi yule mtu ambaye anasema Ben akumbuke alikotoka na dharau wale waliomfundisha production, inakuwaje?
Sijafundishwa production na mtu.
Hajafundishwa na mtu.
Hapana. Hakuna mtu.
Yaani hamna aliyekaa chini akana kuelekeza Ben kitanda kinanda unapiga hivi, hamna.
Hayupo.
Kwa hiyo anayejipendekeza hapo ni kelele.
Yaani hayupo aliyenifundisha mziki. Wapo walionifanya ni improve kwenye mziki, lakini wote wamenikuta tayari nafanya mziki. Yaani hakuna mtu aliyekaa na mimi akaniambia sasa this is how we do music, tunaanzia hapa, tunaenda hapa, tunapiga hivi, tunapiga hivi.
Unajifanya mtu.
Wote wamenikuta tayari niko nafanya mziki. By the way, mimi nimefungua studio, hakuna mtu Mwanza au Tanzania alikuwa anajua mimi naweza kufanya ni producer. Nobody knows that, kwa sababu mpaka marafiki zangu, mpaka kanisani watu nasali nao wanasema huyu dogo atafanya nini sasa, kwa sababu hatujai wanafanya production. Mimi nimefanya production, najifunza ghetto kwenye laptop yangu ya chuo. Nimetoka nikafungua studio, nimeanza kufanya kazi kwenye studio yangu.
Acha we.
Sijai kufanya kazi kwenye studio yote, na studio ambazo nimekuwa nikifanya kazi mara nyingi nilikuwa pia nafanya mwenyewe, yani nafanya producer nafanya na mimi naongezea ideas. Unaona? Lakini nilikuwa naongezea ideas kama musician, si kama producer. Kwa hiyo walikuwa hawajui kama ni producer. Lakini baada ya kufungua studio ndio akashangaa, kumbe dogo anaweza kufanya kazi. Dogo anafanya mixing nzuri, dogo anafanya kazi nzuri, lakini wengi walikuwa hawajui kama mimi naweza nikafanya production. Ya, kwa hiyo hakuna aliyenifundisha, nimejifunza mwenyewe.
Hivi Ben, ishatokea time huko jukwani ukazinguliwa kinoma noma, yani au utakiwa uimbe alafu au kutisha.
Ya, ishatokea.
Ilikuwaje?
Sijui nisemeje, lakini nilijisikia sio vibaya sana kwa sababu ya mazingira ya issue yenyewe ilivyokuwa.
Yaani umealikwa alafu jukwani ukateremshwa au kupandishwa kabisa.
Sio kwamba nikateremshwa, hata sikuitwa yani.
Na ulialikwa
Na nimealikwa na ni official, yani sijui nikwambieje, ni mwaliko ambao ulikuwa very official, na nilikuwa siku ya Jumapili na nikaacha kwenda kanisani ambako nasali, nikaenda pale kwa ajili ya ile event, unaona, na ibada ikaanza, wakaimba wote, wakaimba mpaka na ambao mimi nimewafanyia kazi, unanielewa? Yaani wakaimba wote, alafu mimi hata kuitwa sikuitwa. Unaona, lakini mwishoni baadaye ndo watu wakasema, unajua Beni hajaimba sijui. Bahati nzuri kulikuwa kuna ibada baada ya ile tukio, yani kulikuwa kuna ibada nyingine ambayo ilikuwa ni ya vijana tu sasa.
ibada ya jioni.
Sasa pale ndo kidogo sasa ikabidi walipize, ikabidi niondoke, lakini wakaniomba nirudi. Nikamwambia sasa mimi sijui kama nitaweza, lakini wakaniomba sana, basi please rudi. Ikabidi nirudi nifanye, lakini sikujisikia vibaya kwa sababu si kwamba walisahau kabisa, ila nilikuwa nimepangwa kama nifanye mwishoni kumalizia, lakini sasa kuna ratiba zikawa zimeingiliana, ikabidi wamalize service. Kwa
Leo Mtakatifu akatake control.
watu walijisikia vibaya wengi, kwa sababu wengi walilalamika sana, kwani hajaimba, kwa nini? Ila mimi nilichukulia kawaida.
Nikajua tu haya mambo yapo. By the way, pia zamani kuna kipindi nishashushwa madhabahuni nikiwa napiga kinanda. Kipindi hicho bado najifunza funza. So nikiwa napiga mbele ya watu kama 2000.
Bana, mgoja kwanza, hii ni exclusive nzuri sana. Hebu tuambie hiyo kinanda ulishushwa, Ubeni ulishushwa kwenye kinanda. Yaani ulikuwa unafanya zoezi church, alafu ukashushwa. Yaani
Sio zoezi, ni ibadani, katikati ya ibada.
ibadani. Katikati ya ibada ukashushwa jukwani, ulijisikiaje?
Tolewa, akapandishwa mwingine akaenda kushika kinanda. Nilijisikia vibaya kwa sababu nilikuwa bado mchanga. Yaani nilikuwa bado sijazoea. So unajua haya mambo mpaka ukae uyazoee ukomae. Niliumia sana, lakini ilinipa hasira ya kufanya mazoezi ya kufa raia. Yaani nilikuwa nalala naanza zoezi saa 2 usiku, nalala saa 11 asubuhi. Ni kinanda, hapo sina studio wala nini. Ni mazoezi tu, nikanunua kinanda nikaanza kukaa nacho ndani na download videos na kesha napiga mazoezi. Umeona? Yeah.
Beni, tuko na Ben William. Usisahau katika msimu huu wa Christmas bana, Umbrella Juice Bar wanakupa ofa nyingi sana ambazo za kufanya Mtanzania kuenjoy huduma zao murua na kwa afya iliyo poa kabisa. Bana, hao ni Umbrella Juice Bar, wafuate Instagram. Bana, bei ya juice ni bei ndogo sana. Asante. Okay, tumerudi tena. Bana Ben, hivi nikuulize swali moja. Hivi kwa haraka haraka kiatu chako unanuaga shilingi ngapi? Yaani viatu vyako, range ya viatu, bei ndogo unanunua shilingi ngapi?
Na viatu vya bei zote. Yes.
Shilingi ngapi?
Yaani cha bei ndogo kabisa. Cha bei ndogo inaweza ikawa 50,000. 50,000.
50,000 ndio unanunua kiatu.
Yeah, 50,000, 40,000. Yaani hicho cha bei ndogo kabisa.
Kabisa chini?
Yaani ninapoongelea hapo naongelea viatu vya kawaida sasa ambavyo unavaa tu kawaida.
50,000. Na tukiingia saluni vipi wewe, tofauti na service ya kunyoa, unafanya service gani?
Nafanya scrub, nafanya vitu vingi. By the way nafanya, lakini scrub nafanya mara moja kwa moja.
Kucha vipi?
Kucha sifanyi saluni, nafanya mwenyewe, si unaona?
Kucha anafanya mwenyewe.
Nafanya mwenyewe tu hivyo.
Bwana, kucha anafanya mwenyewe. Watu wa saluni, kwa hiyo hapa marufuku.
Kuna vitu bado hawaruhusiwi kufanya, watanitia majaribuni. Sasa hivi vitu vingine unafanya mwenyewe tu. Massage sijui nini. Hayo atafanya mke wangu akija.
Mke wako akija. Umegusia sehemu nzuri sana. Brother amegusia sehemu nzuri sana. Mke wake akija. Sasa Beni, mimi na swali dogo sana kwako wewe hapa. Beni, nikwambie kitu. Unajua nini? Nyumba kubwa. Tunamfahamu Beni. Nani mwingine anaishi ndani?
Nyumba kubwa ipi?
Unaoishi?
Pale naishi na tunaishi wengi. Pale naishi na wadogo zangu na mdogo wangu wa kike ambaye ananifuata, yuko Mwanza sasa hizi, kwa naishi yuko kwangu, na anaitwa Esther William.
Nani huyo? Esther William.
Yaani mdogo wangu kabisa ambaye ananifuata mimi. Na nina wadogo zangu wengine kama watatu ambao nina producer mwenzangu ambaye dogo nimemtrain anafanya production ikiwa sipo na mwacha ofisini. Yaani sasa ndo na ukiangalia hata kwenye page za studio za Apex utakuta producer namba 1 ni yeye. Kwa hiyo mimi ni kama nasimamia vitu vingine tu na pale kufanya finals na vitu vingine. So yuko yeye kwa sababu ya ubize. Na dogo mwingine wawili nakaa nao. So tuko kama watu 4 na mimi watano.
Beni anafanya scrub nini, kucha anatengeneza mwenyewe, ananyoa vizuri nini, viatu vya 50,000, kijana fulani hivi mtanashati. Lakini sasa vipi vishawishi vya wadada unaviepukaje hivi? Maana wewe ni kijana fulani hivi handsome, tunaona vipi yani brother? Hebu tuambie hapa.
Handsome brother, hamnaga handsome siku hizi. Si unajua siku hizi kila mtu ni handsome. Yaani
Wapi?
siku hizi kila mtu ni handsome, ila changamoto zipo kama unavyoelewa kwenye tasnia ya muziki, production, unakaa studio. Yaani changamoto ni nyingi by the way, lakini unajua bana, kila changamoto, si Biblia imesema jaribu linakuja kulingana na uwezo wako. So
Wewe jaribu lako kubwa hapo ni lipi?
mimi hapo hamna jaribu brother.
Hamna jaribu kubwa hapo?
Kuna jaribu. Mwanamke
Hamna ishe kwa baby Beni.
wapo wengi sana, hawana idadi.
Ai.
Wapo.
Wanajikoa, wanajigonga hapo.
Sielewi, lakini wapo wengi. By the way, wapo wengi. Unajua siwezi kusema wanajigonga.
Hebu nikumbushe moment ya mwisho ilikuwaje yani?
Moment ya mwisho ya nini?
Ya dada akakuapproach hapo.
Sina moment ya mwisho, yani kwa sababu
Mpaka hata masaa matatu yaliyopita hapa sasa hivi ilikuwa.
sijai kukaa hata siku moja nikakaa hivi bila kuwa na watu kuanzia watano kwenda juu ambao wananisumbua.
Yaani nikakaa kabisa kwamba eti kuna haijaitokea. Sijui kumbuka.
Hivi jamani wadada wengine hamtuoni sisi hapa eh? Unamuona Beni?
Sio hivyo. Yaani ninachomaanisha ni kwamba unaelewa kwamba siwezi nikasema moment ya mwisho kwa sababu kuna mtu fulani labda wa mwisho, hamna. Lakini unakuta kuna watu tu hivyo. Na siwezi nikawasemea vibaya kwa sababu sijui mtu kama anakupenda kweli au anazingua, unaona. Lakini kile kikubwa ni wewe kutengeneza mahusiano mazuri kati ya watu na
Sasa Watanzania wengi au watu wengi wa Mwanza au watu ambao wanafuatia sana video zako, kuna dada anaonekana mle na kuna taarifa zikisadikika zikasemekana kwamba wewe binti ulikuwa unadate naye na ukapenda, inapelekea mnaelekea kwenye uchumba na muda mrefu sana tunasikia hili jambo. Vipi hapo tunafikia wapi? Tunaoa lini? Ndoa lini?
tuna muda mrefu wa nini na tunamoa nani?
Na muda mrefu kwenye mahusiano hapa vipi?
Mahusiano kati ya mimi na nani?
Beni wewe. Binti fulani hivi tunamuona kwenye video zako nyingi sana.
Yaani kwenye video zangu kuna mabinti wengi wamejirudia. Sasa sijajua unayemwongelea ni yupi.
Kuna mmoja pale anajirudia dada fulani hivi wanamuona, unamuona wewe dada, anamuona hapo.
Ah, brother, swala la ndoa likifika mimi nitasema.
Wewe binti vipi?
Yule binti wao waendelee kumuona kwenye nyimbo, lakini kama kuna issue yoyote huku sasa ni mambo ya privacy, ni mambo yangu.
Lakini mna mahusiano lakini.
Yeah, tunafanya kazi.
Mnafanya kazi? Kazi mnafanya kazi.
Fanya kazi ndo kama unamuona kwenye nyimbo zangu. By the way pia ndo makeup artist aliyenifanyia kazi kwenye swala kwenye nyimbo ya Imela, ndiye ndo kanipendezesha, akafanya vitu vingi sana.
Lakini mmetoka naye mbali miaka 7 huko na tunasikia.
Tumetoka mbali sana kwa sababu ni marafiki wa muda mrefu. Yaani tumekuwa karibu muda mrefu, miaka 7 inaweza tukazidi.
Kwa hiyo hapa karibu tutarajie ndoa.
Sasa unaposema swala la marafiki wa muda mrefu na swala la ndoa ni vitu viwili tofauti. Swala la kuwa marafiki wa muda mrefu na swala la ndoa ni kitu kingine. Na swala la ndoa ni swala la mtu binafsi. So ikifika hiyo wakati wa ndoa, wewe utajua nitamuoa nani.
Ukozo binti ndo nani?
Sasa unajua siwezi nikamsema jina lake kwa sababu hayo ni maisha yake. Sasa nitakuwa naingia kwenye utambulisho, kumtambulisha mtu. Lakini kama watu wanataka kumfahamu zaidi wanaweza kanitafuta. Kama kuna mtu anataka kumfahamu zaidi anaweza kanitafuta, lakini yule ni rafiki yangu sana na ni mtu ambaye naweza nikasema nashindwa nimdescribe vipi kwa sababu amekuwa na mimi.
Rafiki wewe. Kila kitu kwako.
Yaani mimi sijawa Ben William, yeye alikuwa.
Kila kitu kwako.
Yeye ananijua sana kuliko nafikiri kuliko watu wote sana. Na ni binti mmoja ambaye amazing sana kwa vitu vingi.
Kuna mtu mmoja alisema Beni akimwacha yule dada. I say. Vipi ushafikia moment ya kuachana?
Nikimwacha yule dada Haji sasa, yani nikimwacha kwenye nini?
Yaani kwa mahusiano.
Yapi? Mimi nikwambia lini na mahusiano ya karibu?
Hayo mahusiano mnayo hayo.
Hatuwezi ya karibu haiwezi.
Kwanza mchungaji anajua kama
Anajua nini? Mahusiano ya kirafiki, ya kiuchumba, ya nini?
mahusiano hayo.
Wewe ngoja kwanza. Wewe weka swali straight kwamba Bwana Beni una mahusiano?
Na mahusiano yani wapenzi, wachumba tunaelekea.
Wapenzi.
Mchungaji anajua kwanza.
Mimi swala la uchumba hakuna mtu yote anayejua mimi na mchumba gani au na nani ni mchumba wangu au nitaoa lini, hayupo. Kwa hiyo hayupo, hata mchungaji wangu hajui.
Mchungaji huyo kabisa.
Hajui kama mimi na mchumba.
Wewe uje kumtambulisha.
Nitatambulisha kabla sijafikia wakati wa kuoa brother, na nitamtambulisha mtu ambaye wewe humjui. Ina maana swala la uchumba ni la kwangu, na kama nishatambulisha pia ni la kwangu, ila kuna wakati utafika watu watatakiwa kujua kwamba Ben William ni hivi. Lakini kwa sasa hivi swala la sijui uchumba sijui nini, yani mimi sasa hizi natafuta hela brother.
Tunatafuta pesa. Okay, umefanya collab na Victor. Tukurudishe nyuma kwa kufanya collab na Victor. Na Victor ni tunamuona sana uko naye karibu na unasafiri naye. Vipi Victor una manage au naye ni part of Apex au ni nini? Pengine tumefungua lebo ya Apex.
Victor kwanza, Victor apati ya kuwa mwimbaji, Victor ni designer ambaye anani design mimi. Na ni kwenye swala la mavazi, kwenye video zangu na vitu vingine, ni mtu ambaye anafanya designing ya nguo, mavazi, fashion na vitu vingine. So ni mtu ambaye ananisupport pia mimi kama Beni. Na Victor ni mwimbaji ambaye na manage kama yuko chini yangu, chini ya Apex label, wako watatu, lakini Victor ni mmoja ndo wa kiume peke yake ambaye yupo. Na Anita yupo chini ya Apex.
Na Anita.
Yule ni miongoni mwa waimbaji ambao wengi nimekuwa nikiwatumia kwenye kazi zangu, backups na vitu kama hivyo, lakini hayupo under management.
Hivi Beni, mtu akisema Beni ni mwimbaji wa Dunga Sindano, huyu mtu unamuelewa vipi na unamjibu vipi?
Dunga sindano. Yani
Yaani wale waimbaji wanaoimbiaga playback sana hao akina tatizo hili. Watu wanaita hivyo lakini
mshindo nyuma.
mshindo nyuma hamna sema jina zuri.
Mimi kiukweli sijui nisemeje, lakini swala la playback sipendelei kama ninavyopenda kufanya live. Na uwezo wangu unaonekana nikiwa nafanya live, sio playback. Yaani kama kuna watu wanafikiri mimi nikiimba live nitaimba kama ninavyoimba Emmanuel, ninavyoimba Imela, sio.
Sasa tukimwita Beni aje hudumu kwenye maisha kisomo, Beni anataka shingapi?
Silipwi.
Kweli blaza? Unafanya bure.
Yaani kama nilivyokuambia mimi ni mtu ambaye nina hustle, natafuta maisha na business zangu zinaniweka mjini. Na
Blaza, kutafuta maisha huko, maana hata ulipa hata 100 blaza, kweli matafuta maisha gani unatafuta bila hela?
ngoja nikwambie kwenye swala la uimbaji brother, mimi nishasema sitafanya biashara. Yaani wenyewe watanichukulia wanavyonichukulia, wataona mshamba, wataona yani ajielewi, lakini fresh. Ila mimi naamini kwamba brother, naweza nikafanya kazi, naweza nikafanya business, naweza nikafanya chochote na nikapiga hela ya maana tu.
Jamani, Beni ametangaza rasmi yeye mziki wake anafanya free kabisa of charge.
Na wanajua wanaoniita wengi wanajua.
Okay, asante sana. Hii ilikuwa ni Trinity na ilikuwa ni maswali ya section 1 tunamaliza. Sasa tuelekee kwenye kile kipengele cha comparison. Brother, vipi? Hii zone unaonaje?
Fresh.
Kabisa.
Niko fresh.
Kabisa kabisa.
Kabisa. Ila ndo hivyo tu hapo kwenye kuoa brother, unaning'ang'aniza sana.
Kweli? Utukia wewe lakini.
Mimi bado mdogo brother.
Wewe Beni ana miaka mingapi?
26.
26. Tatizo hilo. Okay. Hebu vua tu kwa kuona vizuri pale. Unajua wow, this is Ben William. Ah, kijana mmoja hivi handsome boy sana. Ah, brother. Wewe lazima ndo maana waje watano kwa siku.
Brother, waje tu support huduma.
Waje?
Wa support huduma.
Wasupport huduma. Yesu ni Bwana.
Wa support huduma, injili iende mbele.
Okay, Ben William kesho kuna tamasha au kuna ibada, kuna ibada ya John Rees na Esther Nyanda na ibada huku. Alafu wote wakakualika, tunaenda wapi?
Wakanialika kwa wakati mmoja kwamba ameniita huyu na the same time
Usiseme huyu John Rees na Esther Nyanda, utaenda wapi?
yule ambaye amewahi ndo nitaenda kwake.
Ambaye amewahi. Wote wamepiga simu muda mmoja. Sasa huyu kampigia Victor, huyu kampigia Beni, huyu akaongea na Beni direct, huyu akaongea na Victor. Na Victor sasa na yeye tuseme ana uwezo sasa wa kusema chochote kwako. Inakuwaje?
Naenda kwa Esther Nyanda.
Kwa Esther Nyanda, asante sana kizazi. Okay. Aha, kuna watu wawili unatakiwa kufanya nao collab hapa. Sawa? Kati ya Leonard pamoja na Victor. Tunafanya na nani?
Nafanya na Renard.
Na Leonard. Kuna milioni 10 hapa. Kuna milioni 10 hapa, sawa? Huku kwenye secular, alafu kwenye ibada kuna milioni 1 hapa. Tunafanyaje?
Nachukua milioni 1.
Tunachukua milioni 1 kwa nini?
Kwenye ibada kuna milioni 1. Kwenye secular kuna milioni 10. Nachukua milioni 1.
Brother, huyu jamaa pendi hela, anadanganya hapa. Anadanganya. Eh bana, nikukumbushe tu kama tulikuwa na Trinity Media TZ. Kama huja subscribe, hebu subscribe, lakini tuko na Umbrella Juice Bar. Wanafanya afya zetu zinakaa poa na tunaendelea kuongea sana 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 sana. Eh bana, hizi interviews zinakuwa noma sana kama ukisubscribe ule uwe wa kwanza kupata hizi news. Eh bana, huyu ndo Ben William hapa. Sasa ngoja tuende kwenye segment nyingine. Tufurahie maisha, au sio? Hii ni Umbrella Juice Bar. Asante. Okay, karibu tena, karibu sana. Eh bana, tuko kwenye segment ya mwisho hapa. Ben, vipi, uko tayari lakini?
Niko fresh brother.
Bana Ben, tunakupa offer. Ukijibu maswali haya manne tunakupa lunch. Unasemaje?
Sawa, lunch lazima.
Lunch lazima. Haya, ngoja tuone kama Ben William atatoboa kweli hapa. Ben William, Winners ilianza mwaka gani? Winners Chapel.
Unachapo.
Tatizo hilo.
Nimesahau brother.
Haya, tumeanza kufeli la kwanza hilo. Haya, kama ilikuwa ni lunch tumetoa kidali. Tunaendelea.
932. No.
Hiyo kashashindwa. Okay, Wafilipi 4:4 inasemaje?
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Kwa nini mimi? Hapo mwanzo kulikuwa na neno alikuwa ni Mungu.
Moja moja.
Kwamba
Yohana hiyo.
Yesu azaliwa wapi?
Bethlehem.
Na alifia wapi?
Golgotha, alifia Nazareth. Yeah, not Nazareth, I mean Golgotha.
Tatizo hilo. Yesu alifia wapi?
Alifia wapi kwenye? Si msalabani au unamaanisha alifia?
Sehemu.
Si ni sehemu iliyokuwa inaitwa Golgotha ikimaanisha fuvu la kichwa kwa tafsiri ya Kiswahili.
Biblia ina vitabu 66. Agano Jipya na vitabu vingapi?
Biblia vitabu 60.
66. Agano Jipya na vitabu vingapi?
Agano Jipya na vitabu, brother, nimesahau.
Na tatizo hawajui watu.
Navijua lakini nimesahau idadi.
Umesahau idadi. Kabisa.
Nimesahau.
Huyu jamaa aweza akatoboa maswali yote namna hii. Tutafute swali jingine hapa chap chap blaza. Hilo unaweza ukajibu. Ha? Mtoto wa Musa alikuwa anaitwa nani wa kwanza?
Mtoto wa Musa.
Tatizo hilo.
Brother, mbona unanipeleka kwa Musa brother mbali hivyo?
Okay, nikurahisishie swali. Msaidizi wa Musa alikuwa anaitwa nani?
Aaron.
Harun?
Kulikuwa Harun.
Sure? Kuna nani?
Harun.
Na nani? Kwa nini Musa alipewa msaidizi?
Kwani Musa alipewa msaidizi? Musa kwanza alikuwa na kigugumizi. Alikuwa hawezi kuongea. Kwa wakati Mungu anamtuma Musa, Musa alikuwa hawezi kuongea.
Naam, Ben William kwa leo kwenye Biblia yuko vizuri, ila huku kwenye maswali mengine hajajibu vizuri. Blaza umepoteza lunch lakini.
Napotezaje lunch brother, na nimejibu vizuri mengine.
Hawajajibu yote. Hawajajibu yote. Bwana, nikushukuru sana, endelea kutufuatilia, ni Trinity Media TZ, na usahau kama tuko na Umbrella kwenye wapigie simu. Namba zao za simu hizo hapo down. Bwana, tukutane, usisahau kusubscribe. Blaza, wewe vipi?
Mi fresh, yani ukitaka kunitafuta ingia YouTube, andika Ben William, utapata kazi zangu. Ukitaka kufanya kazi na mimi pia kama producer, andika Apex Music, utasikiza kazi zetu. Lakini pia unaweza kunipata kwa 0754065514 au Instagram ni benwilliam_official. Fresh.
Bwana, usisahau kwamba tunatisha kinoma noma yake, au sio bwana? Hem, tufuatilie tena. Tuambie, tuandikie hapo chini tujue next week tuko na nani. Asante.